لا يزول، وفخر لا تحيط به العقول. كفاكم يا بني الزهراء فخرا إذا ما قيل جدكم الرسول. أبوكم فارس الهيجة علي، وأمكم المطهرة البتول. صلى عليك الله يا عالم الهدى صلاة وسلاما لازمين ومتلازمين إلى يوم العرض والحساب. أما بعد، صاحب المقام السيد أحمد حفظه الله ومتعنا الله بحياته، الحضور الكرام، nimesimamishwa kwa amri ya Sayyid Ahmad Badawi niseme mbele yake, na hii ni heshima kubwa kwangu kuzungumza mbele ya habaibu wote mliopo hapa, walhudhuru jami'an, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mbele yangu naiona hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema, allimu auladakum ala thalathi khisali, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa tilawati alquran. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba wafundisheni watoto wenu juu ya mambo matatu, ala thalathi khisali. Awalan, jambo la kwanza akasema hubbi nabiyikum, wafundisheni watoto wenu kumpenda mtume wenu Muhammad. Wa thaniyan, jambo la pili akasema wa hubbi ahli baitihi, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake, familia yake, ukoo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa thalithan, na jambo la tatu akasema wa tilawati alquran, na kusoma Quran. Haya mambo matatu ni mambo makubwa sana: kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupenda ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuipenda Quran. Kwamba mtu akishikamana na mahabbatu Rasulillah, kwanza mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo atakuwa amefaulu kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu imani yenyewe iko katika mahabbatu Rasulillah, iko katika mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidayhi wan nasi ajma'in. Haikamiliki imani ya mmoja wenu nyinyi Waislamu mpaka mimi Muhammad niwe ninapendwa zaidi kuliko mtu anavyoipenda nafsi yake, kuliko mtu anavyowapenda watoto wake, kuliko mtu anavyowapenda wazazi wake wawili, na kuliko mtu anavyowapenda watu wote. Iwe Muhammad awe anapendwa kuliko chochote kile. Muumini ambaye atakuwa hana mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa imanuhu naqis, imani yake itakuwa na mapungufu makubwa sana. Ni lazima muumini wa Kiislamu.
Uwe na mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ni kitu kikubwa sana, yani mahaba kabla ittiba, kabla ya kufuata. Kitu cha kwanza mtu unatakiwa uwe na mahaba, uwe na mapenzi na yule ambaye unayemfuata. Mpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo alivyokuwa sahaba ya Rasulillah, walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam upeo wa kumpenda. Hata wasiokuwa Waislamu walishangazwa na mahaba ya mapenzi ya sahaba Rasulillah kwa Rasulillah. Hata washirikina na kufaru al-Arab. Tunakumbuka Abu Sufyan katika zama za ukafiri wake alipata kusema taajuban, ma raaitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan, sijapatapo mimi kuona miongoni mwa watu yoyote yule akimpenda yoyote yule mapenzi ya dhati hasa ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan, kama mapenzi ya masahaba wa Muhammad kwa Muhammad, sijapata kuona. Wasiokuwa Waislamu walithibitisha mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akipendwa na watu wake. Ila kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo imani yenyewe, hubu nabii min al-iman. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika imani, ni lazima tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ni jambo kubwa sana. Mtume ni lazima tumpende, na hata Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anataka apendwe. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi Muhammad, atawapendeni Mwenyezi Mungu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kupendwa, na ukimpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumfuata mtume, pia Allah naye atakupenda. Mahaba ni kitu kikubwa sana. Hayo ni mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume pia akatuambia wa hubbi ahli baitihi, kuwapenda watu wa nyumbani kwake, ahli baiti Rasulillah, as-sada, ash-shurafa, masharifu, kuwapenda wao pia ni katika imani. Atakayewabughudhi wao amembughudhi Mtume Muhammad, na atakayempenda sharif amempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwapenda ahli baitihi alayhi salatu wasalam, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman ahabbani kana ma'i fil janna, Mtume anasema na mwenye kunipenda atakuwa pamoja nami peponi. Tuwapende ahli baiti Rasulillah ambao ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia shay'ain, vitu viwili. Alisema kitabullah wa itrati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na familia yangu na watu wangu, ndio vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia. Ile wa sunnati inakuja baadaye, awalan wa itrati, sio kitabu Allah wa sunnati, wa sunnati inakuja baadaye, awalan wa itrati, wa hadha huwa asah. Katuachia watu wake, familia yake, watu wa nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ali baiti Rasulillah, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao wao walikuwa na ilmu kubwa, walikuwa na maalumati makubwa, kwa sababu waliishi katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuchelewa kutawilisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa tilawatul Qur'an, wafundisheni pia watoto wenu kusoma Qur'an. Watoto wasome Qur'an, tuwafundishe kusoma Qur'an. Leo lillahi alhamdu tunahifadhisha vijana kitabu Allah. Hili ni jambo kubwa sana. Tuwafundishe watoto, wakiisoma Qur'ani wakaihifadhi sawa sawa, tumewajengea msingi wa mafanikio yao. Na haya ni mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja, kwa sababu tuko katika uwanja wa Ali Baiti Rasulillah, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja Sayyiduna Hudhaifa aliingia kwa Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar akamuuliza Hudhaifa, kaifa asbahta ya Hudhaifa? Hudhaifa, umeamkaje leo? Hudhaifa akasema, asbahtu uhibbu alfitna, mimi nimeamka leo ninapenda sana fitna. Wa akrahu alhaq, na nimeamka ninachukia sana haki. Wa usalli bighairi wudhu, na nimeamka hali ya kuwa ninasali pasina udhu. Wali fi al-ardi ma laysa lillahi fi samaa, na mimi katika ardhi hii nina jambo ambalo Mwenyezi Mungu mbinguni hana. Hudhaifa anamjibu Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu maneno ya ajabu. Akakasirika Sayyidina Umar kwa maneno ya Hudhaifa kwamba ameamka asbaha yuhibbu alfitna, anapenda fitna, wa yakrahu alhaq, na anachukia haki, wa yusalli bighairi wudhu, na anasali pasina wudhu, walahu fil ardi ma laysa lillahi fi samaa, na yeye kwamba katika ardhi hii ana mambo ambayo Mungu hana mbinguni. Maneno gani haya? Kakasirika Umar. Tahamaki anaingia Sayyiduna Ali, anamkuta Amirul Mu'minin ghadban. Ya Amirul Mu'minin, anamuuliza Amirul Mu'minin Umar, vipi, mbona umekasirika, mbona uko hivi? Anasema ndio, nimekasirika kwa maneno ya Hudhaifa. Ananiambia kwamba ameamka anapenda fitna, anachukia haki, anasali pasina udhu, na yeye katika ardhi hii ana jambo ambalo Mwenyezi Mungu hana. Sayyiduna Ali akamwambia, naam ya Umar. Na hapo ndipo utamuona Imam Ali ambaye min ali baiti Rasulillah alichota maalumati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzungumza akasema, ana madinatul ilmi wa Ali babuha, mimi ndiye mji wa ilmu na Ali ndiye mlango wake. Ukitaka ilmu ya ali baiti Rasulillah pitieni kwa Ali, pitieni kwa Ali, mtapata ilmu ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Sayyiduna Ali akamwambia Sayyiduna Umar, naam ya Umar, asbaha yuhibbu alfitna, ameamka anapenda fitna. Naam, yuhibbu amwalahu wa auladahu, anapenda mali zake na watoto wake. Ukumbuke aya Mwenyezi Mungu inayosema innama amwalukum wa auladukum fitna, kwamba mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Idhan asbaha yuhibbu alfitna bimaana yuhibbu amwalahu wa auladahu, anapenda watoto wake na mali yake. Ndivyo alivyoamka Hudhaifa leo. Ehe, wa yakrahu alhaq. Naam, alhaq huwa almaut, anachukia kifo. Hakuna mtu yote kati yetu ambaye anapenda kifo. Kwa hiyo ameamka Hudhaifa anachukia kifo. Almautu haqqun. Wa yusalli bighairi wudu, ay as-salatu ala an-nabi, anasali pasina udhu.
Ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haihitaji udhu, wa yusalli bighairi udhu, salatu ala nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na aliposema walahu fil ardi ma laysa lillahi fis sama, yeye katika ardhi hii ana jambo ambalo Mwenyezi Mungu hana. Naam, lahu zawja wal walad. Hudhaifa ana mke na watoto, Mwenyezi Mungu hana mke na mtoto kule mbinguni. Ahlu baiti Rasulillah, maalumati ya Sayyiduna Ali, ndipo pale waliposema wasemaji, laula Aliyu la halaka Umar, lau si Ali basi angeangamia Umar. Kwa nini? Kwa sababu yeye min ahli baiti Rasulillah, amelelewa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amejifunza mengi, anajua mambo mengi. Tunarudi katika ahli baiti Rasulillah kwamba tuwapende watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyid wa anta minhum, wewe ni katika hao. Kwa heshima hii nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Na leo tumefarijika sana kukuona kwamba uko hapa pamoja na hali yako, lakini umejitahidi. Tumekutana insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu akupe afya njema, na sote Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie katika mambo yetu. Wajazakumullahu kulla khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.